إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu Waislamu, bado tuko katika mwezi huu wa Ramadhani, mwezi ambao Mwenyezi Mungu hushusha baraka zake, mwezi ambao kwamba mna rehema ndani yake, mwezi ambao mna maghfira ndani yake, mwezi ambao watu waepushwa na moto ndani yake, na ni mwezi ambao mashehe wanajitahidi sana kutuelekeza katika njia ambazo kwamba zitatufikisha kwa amani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taongea kwa uchache kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu atajalia kuzungumza. Leo tunaendelea na somo letu ambalo linatuelekeza leo akisema, alaika bisarfi nafsika an hawaha fala shay'un aladhu min salahi. Tunaambiwa alaika bisarfi nafsika, jilazimishe mwanadamu kwa kuizuia nafsi yako. Mwanadamu ajilazimishe kuizuia, kuikataza nafsi yake an hawaha, kutokamana na matamaniwa. Nafsi ni yenye kutamani, na nafsi ndiyo ambayo kwamba huwa inamwelekeza mwanadamu katika kufanya mambo mabaya. Akaendelea mbele akasema, fala shay'un aladhun, hamna kitu ambacho kwamba ni kizuri zaidi minaswalahi, kutokamana na kutengea. Yaani anasema wakati nafsi inapotengea ikawa sawa, ikawa inafuata yale Mwenyezi Mungu anayotaka, na nafsi yako wewe iko sawa na wewe unatekeleza yale ambayo Mungu anataka, basi ndio vizuri zaidi wakati huo ambao kwamba nafsi yako imekuwa sawa. Ndio pale akasema fala shay'un aladhu minaswalahi, hakuna kitu kitamu zaidi, hakuna kitu ambacho kwamba ni kina ladha zaidi kuliko kutengea nafsi wakati nafsi ikiwa sawa. Nafsi ndio pale Mwenyezi Mungu akasema inna nafsa la amaratu bisu, kwamba nafsi ni yenye kuamrisha mtu kufanya ubaya, kufanya uovu, ndio nafsi. Sasa nafsi zetu zikiwa sawa, hali zetu pia zitabadilika, tutakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nafsi zetu zikiwa mbaya, tutakuwa mbali na mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi wote tunatakiwa nafsi zetu ziwe sawa. Ni namna gani Itakuwa sawa ni kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na vile Mtume ametuelekeza, ndivyo nafsi zitakuwa sawa. Na tukikataa mambo ya Mwenyezi Mungu, maamrisho yake na maamrisho ya Mtume, basi tutakuwa mbali na sehemu ambayo Mwenyezi Mungu anataka. Sasa anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika hiyo hiyo nafsi mwanadamu akaifanyia bidii nafsi yake akatenda matendo mazuri, basi atakwenda kuonyeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanadamu akaenda kutenda matendo mabaya kupitia ile ile nafsi yake, ataenda kuona ikiwa ni uzuri jema utalipata, na ikiwa ni baya tutalipata. Sasa tunazungumza haya kwa sababu sisi ni wenye kukosea, sisi ni wakosefu, sisi ndio tunafaa kila wakati tunaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni wingi wa kukosea. Katika maneno ya Mtume akitueleza anasema, inna shadda ma atakhawafu alaikum khaslatan, mambo mawili ndio mimi nawaogopeeni nyinyi. Mambo mawili haya Mtume anatuambia mambo gani? Itiba'ul hawa. Ya kwanza kabisa itiba'ul hawa, kufuata matamanio ya moyo wako. Moyo unataka hivi, unafanya. Moyo unataka fanya hivi, unafanya. Moyo unakwambia usiswali, uende kuswali. Moyo unakwambia usifunge, ufunge. Matamanio ya nafsi yako. Nafsi inataka usiswali na wewe uswali. Sasa jambo la kwanza Mtume ambalo kwamba anatuogopea sisi ni kufuata matamanio ya nafsi zetu, kufuata nafsi zetu vile vinavyotaka nafsi. Alafu watulul amal, na amali ndefu. Mtu anadanganyika, mimi nimeswali sana, nimefunga sana, kuanzia utotoni mwangu mimi hakuna mahala sijaswali, hakuna mahala sijafunga, kila Ramadhani mimi naifunga. Sasa hivi ndio vitu ambavyo kwamba Mtume anatuogopea, kujidanganya na amali unayoifanya kwamba wewe unaswali sana ama wewe unafunga sana. Usijidanganye na hivyo vitu, kwa sababu tunaambiwa kwamba hata Qur'an inatuambia tusidharau mtu, watu wakadharau watu wengine, wanaume wakadharau wanaume wenzao, wanawake wakadharau wanawake wenzao. Kuna watu ni waovu, utasema huyu ni mwovu, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni mwema. Unamwona anakunywa pombe kama kawaida, lakini kumbe huyo mtu yeye ako na ibada ya siri, yeye na Mwenyezi Mungu. Sasa amali tunazozifanya zisitughuri, zikatudanganya, zikatutoa katika malengo, tukasema sisi tunaswali sana na sisi tunafunga sana na sisi tunaenda hija sana, mimi naenda hija sana, naenda umra kadhaa. Ona, sasa vitu kama hivi tusiziweke kwenye kichwa vyetu, tusiviweke kwenye vichwa vyetu, kwa sababu utashawishika, utatoka katika malengo ambayo kwa Mwenyezi Mungu anataka. Anasema fa amma tibau hawa fa innahu ya'dilu anil haqq, kwamba mtu kule kufuata matamanio ya nafsi yake kulingana na haki, ile ni sawa sawa na haki. Sasa matamanio ya ndio ambayo kwamba yanazungumziwa sana katika somo la leo, kwamba tusifuate nafsi sana, Kwa sababu nafsi ndiyo ambayo kwamba inamtoa mwanadamu katika malengo. Ni wangapi walioshawishiwa na sheitani? Walikuwa ni watu wema, sheitani akawaingizia mtihani, akawapelekea wanawake wakazini na wao na wakawaua. Ni wangapi? Ni wengi. Walikuwa ni watu wema, karibu tu aingie peponi, lakini baadaye shetani akamfuata mtu kama huyo, akamwambia, nataka nikusaidie, nataka nikusaidie, nikutoe katika hizo shida ulizo nazo, kwa sababu mtu huyu amejitenga, akawa anamwabudu Mwenyezi Mungu. Yeye akaona huyu mtu lazima mimi nimshawishi nimtoe katika malengo. Akampelekea mwanamke akalala naye, huyo mtu mwema huyo akalala na huyo mwanamke. Sasa huyo mwanamke aliyouawa ako na ndugu zake vijana, wakawa ni wenye kumtafuta, lakini wanashaka na shekhe huyo ndiye ambaye kwamba atakuwa amemsababishia maneno ya kumuua. Wakaenda kwa mfalme wakamuuliza, aliyoua katika sehemu yetu hii hukumu yake kufanya nini? Mfalme wao akamwambia naye ni kuuawa. Sasa wakawa wanashaka na yule shekhe, wakatafuta ndugu yao, wakamtafuta mpaka wakaenda wakagundua shekhe ndiye ambaye kwamba amemua. Lakini kabla ndugu zake wajamwendea, shetani akamfuata shekhe huyo, akamuuliza, mimi nataka shetani akamwambia shekhe, mimi nataka nikutoe katika hayo matatizo. Sasa shetani Iblis akaanza kumwelezea shekhe, mimi ndio nimekuingiza katika matatizo hayo kwa sababu wewe ulikuwa ni mchaji Mungu na mimi sitaki wewe uonekane wewe ni mchaji Mungu. Sasa shetani akamwambia shekhe, mimi nataka nikutoe, lazima sharti nikutoe huko, unisujudie, lazima unisujudie. Shekhe amsujudie shetani ndo amutoe katika matatizo. Lakini tuangalie shekhe alipomsujudia shetani, ule Ibilisi akatorokea mbali, akasema inni bari'u mink inni akhafu Allaha rabbal alamin, kwamba mimi nime kwa mbali na wewe, mimi namwogopa Mwenyezi Mungu. Shetani anamwambia shekhe, mimi namwogopa Mwenyezi Mungu. Na wakati wameelewana, amsujudie, amtoe katika shida hizo ambazo kwamba alikuwa nazo. Sasa shetani alimtoroka shekhe, akamgeuka. Wale ndugu wa yule msichana wakaja wakamshika shekhe, shekhe akauawa, akawa ni minal khasirin kwa sababu alisujudia shetani. Sasa hii ni nafsi. Nafsi ni kitu mbaya sana katika mwili wa mwanadamu. Ukifuata nafsi utapotea. Yoyote aliyefuata nafsi yake atapotea. Mtu huyu ameswali miaka 60 anamsujudia Mwenyezi Mungu, lakini akaja akamsujudia shetani kwa dakika moja akafa hali ya kuwa yeye si Muislamu. Sasa tulul amali, amali ndefu, mtu akajifanya mimi nimeswali sana, nimefunga miaka mingi sana, ndio ukajiona unajihesabia miaka ulioifunga. Usijidanganye na hiyo, ngangana katika kufanya mambo mema. Ama tulul amali falhubbu dunya, akatuambia tulul amali ni kuipenda dunia. Mtu akawa ameipenda dunia sana kuliko Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi huyu mtu atapotea, kwa sababu dunia imekuguri, imekudanganya, imekutoa katika malengo yako wewe na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa Liya'budun. Malengo yetu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Malengo yetu sisi kumwelekea Mwenyezi Mungu na kumuomba Mungu msamaha ili atusamehe kwa ajili ya siku ambayo kwamba tumeambiwa ni siku nzito, siku ile ya kufufuliwa na kuenda kukusanywa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hayo ndiyo yale ambayo kwamba nafsi inatudanganya. Akasema taahabu lilmaniyati hina taghdu, fanya haraka kuchukua zawadi wakati unapopambazukiwa, wakati kunapokucha, basi kimbilia kuchukua zawadi, kuchukua matendo mazuri, kuelekea katika sehemu ambazo kwamba ni nzuri. Mashekhe hapa anaeleza mambo ambayo kwamba yatakufanya wewe kuinuliwa daraja na Mwenyezi Mungu, kukaa vikao vizuri vya watu wema, kufuatana na mashehe. Ndio yale mashehe wanazungumza kila siku hapa, kukaa katika vikao vya mashehe, kukaa na watu wema, kuamiliana na watu wema. Hayo ndio yale ambayo kwamba yanamuinua mtu daraja. Mwenyezi Mungu anakuinua cheo chako, anakuweka juu. Ndio anasema tufanye haraka kukimbilia kuchukua zawadi, kaannaka la taishu ila rawahi, kana kwamba wewe ama kana kwamba mimi sitoishi kufikiwa na jioni. Wakati ukipambazuka, tufanye haraka, tufanye bidii ya kutenda matendo mazuri, kana kwamba jioni haitotufikia. Ndio malengo ambayo kwamba mwenye kitabu akakusudia kwamba sisi wote tunafaa kukimbilia kutenda matendo mazuri kuliko kutenda matendo mabaya. Sisi hapa kila siku tunaongea, kuna watu hawafungi. Marsabit watu wengi sana hawafungi, tena vijana wakubwa kubwa, mtu ana miaka kama 20 na hafungi, anatembea mbele za watu na kula maembe. Maembe ni mengi Marsabit, kwa sababu yamekuja yanasaidia watu ambao kwamba hawafungi maembe. Sasa barabarani watu wakubwa unaona hawafungi na ni Muislamu. Sasa ile ni nafsi, nafsi inamdanganya, lakini ipo siku ambayo kwamba roho inatolewa, ndio itajua hiyo nafsi yako, kwa nini ulipoteza muda wako wewe na Mwenyezi Mungu. Sasa tukimbilie kuchukua zawadi wakati ukipambazukiwa, tusidhanie kwamba jioni itatufikia. Alafu anasema afdalul jihadi an tujahida nafsaka wa hawaka. Jihadi bora zaidi ni mtu kupigana na nafsi yake, kupigana na nafsi yake pamoja na matamanio, shahawa, matamanio yake na nafsi yake. Hiyo ndio jihadi bora zaidi kulingana na maelezo ambayo kwamba Mtume anatuambia jihadi bora zaidi mtu ni kupigana na nafsi yake na tamanio ya nafsi yake, yaani nafsi isimpeleke sehemu ambayo inataka yeye apigane nayo kuipeleka sehemu ambayo Mwenyezi Mungu anataka yeye afanye, kama ni kuswali, kama ni kufunga, kama ni kufanya ibada yoyote ile nzuri, basi hiyo ndo bora ya jihadi. Sasa time umefika, tungangane. Kwa hiyo mimi nitasimamia hapa dakika 2. Tungangane katika kupigana jihadi kwa ajili ya nafsi zetu na matamanio ambayo kwamba yanatushawishi kututoa katika njia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu akasema fakam min raihin fi nasahihin, ni wangapi Waliochwewa na jua ni wangapi? Waliochwewa na jua, yani jua limezama, wakiwa ni wazima kwetu sisi, walikuwa ni wazima, hawana ugonjwa wowote. Na nuatuhu kabla sabah, kukatoka habari, kukatangazwa habari na watangazaji walio karibu na yeye kwamba fulani ameshakufa kabla ya alfajiri. Ndio maana tunaambiwa tukimbilie, tuchukue zawadi, tusidhani kwamba tutaifikia wapi hiyo jioni. Sasa huo muda ambao kwamba kuanzia asubuhi tunafunga mashallah, lakini kuna wengine hapa ni njaa peke yake, hapa ni njaa peke yake, hakuna saumu kwa sababu maneno mengi, wili wili, maneno mengi, amesengenya, ametusi watu. Ona sasa, hizo ndizo ambazo kwamba zitatufanya tunashinda njaa, hamuna saumu, ila tu tunakaa na njaa zetu tu. Hizo ni hadithi ya Mtume. Sasa tunafaa kuchunga, kufunga mdomo na masikio, tusisikize kusengenya, tusiongee kutusi watu ama kusengenya watu, ndiyo saumu yetu itabaki. Kwa haya machache, mimi lengo langu, somo letu linatufunza tujitahidi kuizuia nafsi zetu na matamanio yetu na kujikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'alna minas su'ada'i al-maqbulin wa la taj'alna minal ashqiya'i al-matrudin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.